Yani shauku ya kutamani kujua kila kitu inakuwa ni kubwa sana kwa vijana.
Okay. Mm.
Na Mungu anapokuwa amekuita kwa ajili ya kufanya kazi yake, maanake haya mengine yote unakuwa umeyakana.
Mhm.
Sasa kule kujikana wakati mwingine kunakuwa ni changamoto, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya.
Mm.
Ukishakuwa na title ya mtumishi wa Mungu, hata kama vitu sio vibaya, ila perceptions za watu ni kwamba tu hautakiwi kuonekana mahali fulani kwa sababu ya ile title ambayo unayo, kwamba ama ni mchungaji ama ni mtume ama ni nabii.
Mm.
Yani ukishakuwa na ile title, kuna mahali ambapo hata kama ni mahali pa kawaida, kuna mahali hautakiwi kuonekana.
Kwa maarifa ulionayo, unafikiri hiyo mitazamo ni sawa? Like ni sawa kwamba kwa sababu ya title inatuzuia kuishi maisha yetu ya kawaida? Wewe unaona ni sawa?
Sasa kibinafsi mimi nikizungumzia mimi maisha yangu binafsi, kwamba nadhani inaweza ikawa sawa ama isiwe sawa, kwa sababu kwa mfano, na ninatoa mfano tu wa kawaida ili kila mtu aweze kuelewa kwamba imagine na naomba nitolee mfano mtumishi mkubwa.
Mm. Okay.
Mimi najua bado sio mkubwa, bado ni mchanga kwenye huduma, lakini naomba nimtolee mfano mtumishi mkubwa. Kwa mfano, ameingia bar kunywa supu, ameenda kunywa supu, ni jioni, amejisikia labda kwenda kunywa supu ya kongoro, kwa sababu ile najua inapatikanaga jioni. Lakini imagine aende akaonekane ameingia bar wakati huo wa giza, watu watamchukuliaje? Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo kuna mitazamo mingine ni afadhali kuwaepusha watu kuongea kuliko kuwapa watu kitu cha kuongea.
Mm.
Yaani, kwa hiyo kama tuna uwezo wa kuepusha mazingira ambayo tutawapa watu vitu vya kuongea au kuwa na mitazamo tofauti na uhalisia wa mambo, ni afadhali kujiepusha na hayo mambo, kwa sababu story ambayo ikitoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine haitaenda na ule uhalisia uliokuwepo, utaenda ukiwa umeongezwa chumvi kidogo.
Mm. Sawa. Kwa hiyo hapo ni kuniambia sio sawa, lakini inabidi iwe sawa kwa sababu ya kile ambacho tumebeba.
Yes. Na kibiblia, Biblia inasema sasa of course inamzungumzia askofu, lakini tunajua kwamba askofu ni kiongozi ambaye ana oversee, sawa?
Mhm.
Lakini imezungumzia askofu, lakini ninaamini kwamba inamzungumzia kila mtumishi. Biblia inasema kwamba askofu asiwe mtu wa kulaumiwa. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu ya tendo ambalo kiongozi wa kiroho anaweza kulifanya, hata kama ni jema, linaweza likapoteza washirika wengi zaidi kwa kile ambacho yeye amekifanya, akiamini yeye anafanya kitu chema tofauti na wale wengine, kwa sababu ya ukomavu wa kiroho. Tukamwona ameingia bar kunywa supu ya kongoro. Mtu mwingine yeye amekomaa kiroho, mtu mwingine ambaye hajakomaa kiroho anaweza akaenda kwa nia ya kunywa supu ya kongoro, lakini akapata na vishawishi vingine.
Yeah,
Kwa sababu ya hajakomaa kiroho, akajikuta anaingia kwenye mambo mengine, lakini yanatokana na nini?
Mm.
Tulimuona mtumishi amefanya.
Okay.